Maombi ya watu duniani siyapendi, sipendi maombi ya watu yote duniani. Eske na mwangalia yake maombi munaenda omba Mungu muone madhara ya hiyo maombi. Wewe unayohangaikishwa kuomba Mungu upate manyumba za mzuri, upate wanamke wa mzuri, upate kila kitu cha mzuri unapenda ndani ya hii dunia. Eske una akili? Jikontrole kwanza uone ile maombi. Ukiomba vile vyenye nimesema pale, Mungu akivikupa zile makuta, hauone maisha ya wale watu wanaishi ni vita kali. Na kuko saa Mungu anaweza ona ile maombi, anawaogopa maombi yenye muko na lomba. Kama unaombaka, kama uko na akili, uanze acha maombi yako juu haina maana mudunia. Hiyo maombi njo inaendesha kukaza vita. Maki nye peke munaomba vita kwa Mungu, muuane mumalizane, na Mungu hapendi vita ndani mwenu. Kontrole kwanza maombi yako. Ukiomba pesa, watu wote wakiwa wana pesa, nani atakutumikia kazi? Utapenda utumikishe mtu kukinguvu na hapendi, njo vile vitakuwa. Ukilomba nyie wote mkuwe na manyumba za mzuri na makuta ziko mudunia, hauone mazala pale. Hamufikirie njo mnazania munawaza, mi hamufikirie, munakimbia mawazo na njo ya kuokoa dunia. Dunia ni mawazo na kila kitu kiko juu ya mawazo. Nyumba na haiya kuwa mtu alifikiria akeleta mudunia, gari haiya kuwa mtu alifikiria gari akeleta mudunia. Kila kitu chote ni mafikiri na vyenye uko nafanya ni mawazo. Hawezi enda mukazi yako bila kufikiria kwanza ili uende mukazi. Urudie kwa maombi yenu. Nyinyi ndio mko natuma dunia inaharibika, inapata shida na matatizo. Tunawaletea ubadilisho ya dunia. Ubadilisho ya dunia ndio njia pekee ya kututoa mshida za dunia. Ubadilisho ya dunia ni kutosha dunia ya makuta ya uongozi, mtu kukuwa na kwake na vyake, kisha tunajenga maisha ya mzuri duniani. Kwenye kila mtu atapata vya bure. Bure, serikali mpya, kila kitu kitakuwa cha mpya. Munaona serikali yenu iko ndani ya dunia haina uwezo ya kutoa shida za dunia. Kwa sababu nao wanakosa maarifa, bafanye nini ili shida zitoke? Leta zote za dunia mila waletea ufahamu, na hiyo hiyo ufahamu muliwahi kosa. Manake ni kusema ukizaliwa mdunia, ukiona dunia iko na shida, wewe ndio unakuya tatua shida, uishi mudunia bila shida. Maki angi tungefikiriaka hatungepata manyumba, hatungepata vitu vyenye vitakuwa rahisi kwetu ili tuendeshe hii maisha. Leta zote za dunia, ili serikali na hiyo polisi haiwezi, haina nguvu ya kutoa shida za dunia. Ubadilisho ya dunia itawapatia serikali mpya ya kuwaondolea shida za dunia. Kwenye watu wako na kura vya bure, makutakuwa wenjo Mungu na kuya mu dunia. Hiyo roho ikibadilishwa, uwezo ya akili yako ikibadilishwa, ukiingia mudunia ya serikali mpya kwa watu kukamata vitu bure bure, utakuwa mzazi wa dunia wa kuondoa hizo shida za watu. Kufunga watu itakuwa tofauti, gisi wanatumia vitu mu manyumba vitakuwa tofauti, gisi watu wanalamuka wanaenda mkazi vitakuwa tofauti. Haitakuwa dunia ili uende mugari ulipe, hapana. Vitu vyote vitakuwa bure na dunia mtakuta mumeijenga manyumba za mzuri, tuna kila kitu cha mzuri, na watu wenye habana ugomvi, habana shida yoyote. Waganga watabadilisha roho zao ili watunze watu bure.
Vitu kila kitu itakuwa bure, tutasameheana kwa sababu tulikuwa hatujue venye tunaendesha. Yenye tunaendesha ni ili tupate tu moto mumoya wa kutupa ufahamu mpya ili tuondoe shida za dunia. Nimepatikana mutoke vyenye muko ndani ili tuweze kujenga hii dunia iwe paradiso kuhusu sisi watu. Nimeeleweka? Hizo shida za dunia munafikiria watu wanateseka kwa makazi na nini, vitaisha. Kazi, kitu chote kiliwahi kukwaza kitakugeukia kuwa furaha kwako. Nielewe, mbadilishe dunia.